Wakati fulani kusema tuwashie mapendo. Kwa hiyo tuweze kweli kuyawasha mapendo ya Kristo ndani mwetu na kuweza kuyakuza katika kanisa zima. Kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu kwamba mapendo hayo Mungu alianza kuyahusianisha na mwanadamu hatua kwa hatua katika Agano la Kale, na ili alianza kuhusiana na babu zetu akina Musa. Tumesikia somo la kwanza likimtaja Musa pamoja na taifa zima, akimwambia Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe u taifa takatifu, na anawataja kwamba mwanzo waliwachagua wakiwa katika hali hiyo kama taifa la Mungu, lakini katika hali ya uchache, na anataja kabisa kwamba maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu katika kutimiza wajibu wake akawafanya mwendelee zaidi kuongezeka taifa hilo la Israeli, ambapo kama wanataja walikuwa wachache, sasa hivi ni taifa ambalo limeongezeka sana, na sisi ni miongoni mwa taifa hilo, na tunamshukuru Mungu kwamba leo kwa kweli tuna idadi walau kwa kweli ya kuridhisha ya wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu katika jimbo letu. Kwa kweli inatia moyo, lakini si kwamba tunaridhika hapa, ilipaswa hata kama tungeweza kujaza kanisa zima, lakini hamna wanaoweza kuwa wengi kabla ya kuanza na wachache. Kwa hiyo tunaamini mapendo yetu yatakapoendelea kukua, yatakapoendelea kukomaa, tutakuwa wengi, ambao tutakuwa tayari kuyatafakari mapendo ya Kristo, ambapo Yohani ametuambia ni sura ya Mungu. Mapendo ni ndio sura ya Mungu. Kwa hiyo tunapotafakari upendo, na sisi tukiwa ni watoto wa Mungu, tukitaka tujulikane kama ni watoto wa Mungu kweli, sura yake ni upendo. Na hata alipomuumba mtu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ndiyo maana anasema katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwa maana amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye, na hilo ndilo pendo. Kwa hiyo mtu anayetaka kuona kwamba na yeye anafanana na Mungu lazima awe na upendo. Na sisi tuliojiunga na Moyo Mtakatifu wa Yesu ndio ambao tunaojionyesha hilo. Na tabia ya upendo wa Mungu ni tabia kama ya sumaku ya kuvuta. Kwa hiyo na sisi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu ni lazima tuvutie, ni lazima tuwavute wengine.